Kukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Leo tunaanza somo jipya lenye kichwa kinachosema nguvu ya ukiri. Nguvu ya ukiri. Ukiri ni sehemu ya muhimu sana katika maisha yako ya kila siku, na kwa maana hiyo ufahamu sahihi kuhusiana na ukiri wako utakupa maisha ambayo Mungu alikusudia, utakupa maisha ya juu. Ufahamu mbovu kuhusu ukiri utasababisha maisha yako yawe ya jalalani. Kwa hiyo leo nataka tuanze kujifunza, tuangalie, alafu tuone tunawezaje basi baada ya kupata ufahamu kuhusiana na ukiri kurekebisha maisha yetu ili yaweze kwenda vile ambavyo anatakiwa. Kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kwamba tunapatikana katika YouTube, katika Google Podcast, Apple Podcast pamoja na Spotify, kote kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, lakini pia utakapoangalia ama kusikiliza usisahau kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, linapatikana katika Telegram. Telegram, kwa wale wasiojua, Telegram inafanya kazi kama unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Ni mshukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao wanahamasisha wengine kusikiliza, wote ambao wamekuwa wakifanya maombi na wote ambao wamekuwa wakishiriki wakitoa sadaka yao ya upendo ili kuhakikisha kwamba injili ya Kristo inasonga mbele. Nasema asante sana. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe kwenu ninyi nyote. Na kama unasikiliza kwa mara ya kwanza, nakukaribisha. Nikupe tu angalizo dogo, mafundisho ya Kristo ni tofauti na mafundisho ambayo umezoea kuyasikia. Hivyo utakapokutana na kitu kiko tofauti kidogo na kufikiri kwako ama kuamini kwako, usije ukakasirike ukazima redio ama ukatoka katika grupu. Tafadhali nipe walau siku 3 mfululizo za kunisikiliza. Naamini zinamtosha Roho Mtakatifu kuleta mabadiliko ndani ya moyo wako, nawe ukaanza kufurahia mafundisho ya Kristo na ukaanza kufaidi vile ambavyo Yesu Kristo alivifanya kwa ajili yako. Baada ya kusema hayo basi, nataka tuende kwenye Waebrania mlango wa 3. Tutasoma mistari miwili. Waebrania mlango wa 3, tutasoma mistari miwili, ile ya kwanza, mstari wa kwanza hadi wa pili, alafu tutaanza kuchambua kile ambacho kiko mbele yetu. Neno linasema hivi: kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu, aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka, kama Musa naye alivyokuwa katika nyumba yote ya Mungu. Kwa Biblia inasema kwamba sisi tuna mwito ama tuna wito ambao tumepewa, na huu mwito tumepewa chimbuko lake ni mbinguni, na kimsingi kabisa tumeitwa kufanya nini? Hayo ndo maswali ambayo nataka tujiulize. Lakini pia anasema tumtafakari mtume na kuhani wetu mkuu, yani anasema mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu, yani Yesu. Na kuna mambo ya kuangalia hapo. Lakini pia anasema huyu Yesu yeye kama mtume na kuhani mkuu ni mwaminifu katika kile ambacho Mungu amemweka. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu. Sasa shida ya neno ungamo sengine linaleta shida, lakini nianze kitu cha kwanza kwenye habari ya mwito. Mwito. Tumeitwa, na mwito wetu anasema umetokea mbinguni. Kwa hiyo tuliweke sawa kwanza hilo. Tukishaliweka sawa hilo, tutakwenda tutaangalia kidogo habari ya neno ungamo, alafu tutarudi tuangalia habari ya uaminifu wa Kristo. Mambo yatakuwa yamekaa vizuri. Kwa hiyo anasema kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni. Mwito gani huo? Mwito gani huo tumeitiwa? Tumeitiwa mwito gani? Na hili neno limekuwa likijirudia sana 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 kwamba tumeitwa, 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 tumeitwa. Sasa twende kwenye Warumi 8. Warumi 8, Warumi mlango wa 8 mstari ule wa 29, Warumi 8:29 mpaka 30, tunapata picha pale ya mwito wetu ni nini. Anasema hivi: maana wale aliowajua tangu asili, yani maana wale ambao Mungu aliwajua tangu asili ama kabla ya uumbaji, anasema aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye mwana wake ambaye nani? Kristo, awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Okay. Alafu 30 anasema na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita. Unaona hiyo kitu? Na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Kwa hiyo anasema kabla ya kila kitu kuumbwa, Mungu alituchagua ndani ya Kristo na akachagua ili tufanane na Kristo, ili Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa lugha nyingine, mwito wetu ni mwito wa kuingia katika familia ya Mungu, na tunavyoingia katika familia ya Mungu tuwe ni watu ambao tunafanana na mzaliwa wa kwanza ambaye ni Yesu Kristo. Kwa huo ndio wito wetu. Wito wetu ni wito wa kuwa wana wa Mungu, wanafamilia wa Mungu, wanafamilia ambao wanafanana na Yesu Kristo. Kwa hiyo tumeitwa, huo ndio mwito wako wewe, huo ndio mwito wangu mimi, na huo mwito umetokea mbinguni. Na huo mwito maana yake Mungu ametuita sasa hivi kwa sababu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu alituchagua, akafanya maamuzi, akasema hawa hapa watakuwa ni sehemu ya familia yangu. Wakina nani? Watu wote, binadamu wote, watu wote kabisa aliwachagua. Tuko sawa sawa. Kwa aliamua watu wote kabisa kwamba watamfanania Yesu Kristo, ili Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Baada ya kufanya maamuzi, anasema akaja akachagua, akaja akaita. Angalia mstari wa 30. Na wale aliowachagua tangu asili. Kwa hiyo aliposema kuchagua tangu asili, maana kwamba aliamua, alichagua, alifanya maamuzi kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu kwamba watu wote wamfananie Kristo. Sasa nafahamu kuna mafundisho yanayozunguka yanazungumzia predestination, kwamba kuna watu ambao Mungu aliwachagua, hawa wataingia katika uzima wa milele ama aka mbinguni, na hawa hapa watakwenda jehanamu. Kama ingekuwa ni hivyo, tayari Mungu alishafanya maamuzi kwamba nani aende jehanamu na nani aende kwenye uzima wa milele. Then hatuna sababu ya kuhubiri, tusingekuwa na sababu ya kuhubiri Injili. Tusingekuwa na sababu ya kuhubiri Injili. Maanake ungeenda ukamhubiria Injili mtu ambaye Mungu ameamua aende jehanamu, maanake unapoteza muda wako. Na unaenda kumhubiria Injili mtu ambaye Mungu ameshaamua kwamba huyu mtu apate uzima wa milele ama aende mbinguni, unapoteza muda wako. Maana mwisho wa siku mtu ataenda tu, whether umemhubiria ama hujamhubiria. Na hayo ni mafundisho potofu. Biblia inachoonyesha ni kwamba alichokiamua, predestination, kilichoamuliwa tangu awali nini? Aliamua kwamba binadamu wote watamfanania Kristo, ili Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Hakuamua kwamba nani ataenda mbinguni na nani atakwenda jehanamu, nani atapata uzima wa milele na nani ataishia kwenye mauti kwenye jehanamu. No, alichoamua ni kwamba aliamua akatuchagua kabla dunia haijaumbwa kwamba binadamu wote wamfananie Kristo, na watakapomfanania Kristo itamsababisha Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo rafiki, wito ambao tumeitiwa mimi na wewe ni wito wa kuwa sehemu ya familia ya Mungu, lakini sio tu wanafamilia wa kawaida, wanafamilia ambao wamefanana na kaka yao mkubwa ambaye ni Yesu Kristo katika mambo yote. Ndio maana akatuhesabia haki na ndio maana akatutukuza kama ambavyo Kristo naye ametukuzwa, ili tumfananie katika maeneo yote, tumfananie katika mambo yote. Huo ndio mwito wetu wa mbinguni. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Tunakwenda sawa sawa. Sasa kuna mambo mengi sana ningeweza kuyazungumza hapa, sitaki kwenda sana, itoshe tu kusema hivyo kwamba wito tulioitiwa ni wito wa kuwa sehemu ya familia ya Mungu na wanafamilia ambao wanafanana na Kristo, ambaye Kristo anakuwa ni mzaliwa wa kwanza. Baada ya kusema hayo, sasa turudi kule kwenye Waebrania 3. Unasema ambao umetubania sana. Yes, tutaongea tu huko mbele, mambo yako mengi ya kuongea. Kwa hiyo anasema sorry. Anasema kwa hiyo ndugu watakatifu, ni kwa Waebrania 3:1 tena, wenye kuushiriki mwito wa mbinguni. Kwa hiyo sasa hivi unajua mwito wa mbinguni ni nini? Ni kuwa sehemu ya familia ya Mungu na wanafamilia ambao wanamfanania Kristo, ili Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na kwa sababu hiyo tumehesabiwa haki na tumetukuzwa. Kwa lugha nyingine, sisi ni wenye haki, sisi ni watakatifu, hatuna hatia, hatuna mawaa wala lawama, na zaidi ya yote tumetukuzwa, na kwa hiyo tunamfanania Kristo. Kwa hiyo anasema kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu. Sasa zingatia pia anazungumzia Yesu na hajasema ukiona anasema Yesu maana yake anasisitiza ubinadamu wa Yesu Kristo. Ukiona anazungumzia Kristo maana yake anasisitiza uungu wa Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema Yesu, kwa Yesu kama binadamu mwenzetu, yeye amekuwa ni mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu. Sasa Mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu. Niende na neno ungamo kwa sababu ni siku yetu ya kwanza, tuweke sawa. Tunapozungumzia neno ungamo, watu wengi wakisikia neno ungamo, kitu cha kwanza kinachopita kichwani ni kuungama dhambi. Ni kuungama dhambi. Na kiukweli kabisa hilo neno ungamo ambalo limezungumzwa hapo katika huo mstari wa kwanza ni neno la Kigiriki ama la Kiyunani linalosema anasema homologia. Homologia. Na maana yake anasema moja ni yule ambaye tunamkiri kuwa ni wetu. Yule ambaye tunamkiri kuwa ni wetu. Lakini pia anasema ina maana ya kukiri. Na hili neno limetokana na neno lingine, chimbuko lake ni neno lingine la Kigiriki, la Kiyunani, ambalo linasema ni homologeo. Sasa neno homologeo maana yake anasema to say the same thing as another kwa Kiingereza, to agree with or to assent. Kwa hiyo anasema ni kusema katika hali ya kukubaliana na mwingine, ama anasema ni kukubaliana na kitu fulani, ama ni kukubali. Ndio maana neno homologeo. Kwa hiyo anasema tumwangalie sana Yesu Kristo, Yesu aliye mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu. Kwa hiyo anapozungumzia neno ungamo, maana yake ni kwamba anazungumza katika namna ambapo sisi tuzungumze kile ambacho kinakubaliana na kuhani wetu mkuu, kile ambacho kinakubaliana na mtume na kuhani wetu mkuu, kwa sababu yeye ndiye anayetuwakilisha. Kwa lugha nyingine, kwa kuwa Yesu Kristo amewekwa na Mungu, angalia anasema hapa, turudi Waebrania 3, anasema kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu, aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka, kama Musa naye alivyokuwa katika nyumba yote ya Mungu. Kwa hiyo anasema huyu Yesu amewekwa kama mtume na kuhani mkuu na Mungu, na huyu Yesu ni mwaminifu kwa Mungu. Kwa hiyo kama amewekwa kama kuhani mkuu na Mungu, maanake yuko pale kwa ajili ya kuhudumia ama kuhudumu katika mambo yanayomhusu Mungu. Mfano mzuri wa kuweza kuelewa kuhusu ukuhani wake, ngoja nichombeze, tuonje mbele kidogo, alafu tarudi hapo. Twende kwenye Waebrania 8. Waebrania mlango wa 8, tuanze ule mstari wa kwanza. Anasema, basi katika hayo tunayosema neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Anasema mhudumu wa wapatakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu. Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu, kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Kama angekuwa juu ya nchi asingekuwa kuhani, maana wako watoao sadaka kama iagizavyo sheria, watumikao mfano wa kimvuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Kwa hiyo anasema Yesu Kristo ni kuhani mkuu, yuko mbinguni mkono wa kuume wa Baba, na anafanya hiyo kazi kule kwa ajili ya kutoa vipawa na dhabihu. Kwa hiyo kama yeye ni kuhani mkuu na anahudumu mbele za Mungu kwa niaba yako wewe na kwa niaba yangu mimi, manake lazima afuate utaratibu ambao Mungu ameuweka. Na katika utaratibu huo sasa anapozungumzia kwamba ni mtume na kuhani wetu mkuu wa maungamo yetu, manake ni kwamba lazima basi mimi na wewe tuzungumze maneno ambayo yanakubaliana na kile ambacho Mungu anasema. Kwa hiyo tunapozungumzia ukiri katika mtazamo wa Biblia na haswa Agano Jipya, tunasema kwamba ni kuzungumza kwa kukubaliana, ni kukiri kwa kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema. Kwa hiyo nitakapozungumza kwa kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema kuhusu mimi ama kuhusu kitu chochote kinachonihusu mimi, basi inamruhusu Yesu Kristo kama mtume na kuhani wetu mkuu aweze kuchukua hayo maneno na kuyafanyia kazi na kuleta yale matokeo ambayo yanatakiwa. Sasa tunapozungumza neno swala la maungamo, kitu cha kwanza Wakristo wengi wakisikia inakimbilia kwenye kuungama dhambi. Na mstari ambao unakuja wa kwanza kabisa kwenye akili za watu ni waraka wa kwanza wa Yohana Mlango wa kwanza na mstari nianze mstari ule wa 9. Sasa kumbuka wiki iliyopita tulikuwa tunazungumzia mstari ule wa 5 mpaka wa 7. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo nataka tuangalie mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema hivi: tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Sasa kuna mambo mawili nataka tuyazungumze hapa. Jambo la kwanza, huu mstari wa 9 ulikuwa unazungumzia hicho alichokizungumza katika mstari wa 8. Na mstari wa 8 anasema kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Na kama anazungumza kweli haimo ndani mwetu, maana yake nini? Kumbuka Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Kristo. Kwa kweli ni nani? Kweli ni Kristo. Kwa ni wakina nani hao ambao kweli haimo ndani mwao? Mtu ambaye kweli haimo ndani mwake ni yule mtu ambaye hana Kristo ndani mwake. Hajamkiri na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hajamtambua bado Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na kwa maana huyo mtu kweli haimo ndani mwake. Sasa hawa wanaozungumziwa katika mstari wa 8 ni watu ambao walikuwa wanaitwa Gnostic. Gnostic, Gnostic. Na hawa Gnostic walikuwa wanasema kwamba kitu cha kwanza, Yesu Kristo hakuja katika mwili. Na kitu cha pili kwamba Mungu anashughulika na sisi, anashughulika na roho zetu, na roho ya mwanadamu haiwezi kufanya dhambi. Kwa hiyo hatuna dhambi. Ndio ulikuwa msimamo wao. Kwa hiyo mzee Yohana anawaandikia anasema kwamba ukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya, wewe unajidanganya. Angalia mstari wa 8. Anasema kwa sababu angalia, anasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Maana yake unaposema kwamba mimi sina dhambi, maana yake unasema huhitaji Mwokozi. Na kama huhitaji Mwokozi, maana yake nini? Maana yake unasema ujio wa Yesu Kristo ulikuwa ni feki. Na Yesu Kristo amekuja kama mtume, mtu aliyetumwa na Mungu ili aje kuwa mtume na kuhani kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo anasema ukisema kwamba hauna dhambi, wewe unajidanganya na kweli haimo ndani mwako. Tunaona sawa sawa? Lakini ukiziungama dhambi zako, anasema lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo dhambi zetu zinaondolewa wapi? Zinaondolewa pale tunapomwamini Yesu Kristo. Kumbuka mstari wa 7 hapo hapo juu yake amesema bali tukienenda nuruni, na tunafahamu ni kumfuata Yesu, Yohana 8:12, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, yani Mungu, twashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha na dhambi yote. Kwa hiyo ninapokuwa na Yesu maana yake nasafishwa na dhambi yote. Masaa mangapi? Masaa 24. Kwa huu mstari alikuwa anazungumzia kwa wale ambao wanakataa, wanasema kwamba Yesu Kristo hakuja katika mwili, wale ambao wanasema kwamba mwanadamu hawezi akawa na dhambi kwa sababu Mungu hana mpango na miili yetu, hana mpango na yeye, anashughulika na roho zetu tu. Hapana, Mungu anashughulika na roho, nafsi na mwili. Ndio maana Paulo alikuwa anajaribu kusisitiza sana. Anasema kwamba Mungu awatakase ninyi kabisa, roho zenu, nafsi zenu na miili yenu. Kwa sababu alikuwepo vipuuzi fulani fulani vinasema hii ni rohoni tu, haina nafasi katika nafsi wala katika mwili. Alichokifanya Yesu Kristo ni rohoni tu, haina nafasi katika nafsi wala katika mwili. Na walikuwa wanasema kwamba Yesu Kristo hakufa msalabani. Na ukishasema kwamba Yesu Kristo hakufa msalabani, maana yake swala zima la wokovu linakuwa ni feki. Kwa ndicho ambacho mzee Yohana alikuwa anazungumzia. Kwa hakuwa anazungumzia watu waliookoka, watu waliozaliwa mara ya pili. Alikuwa anazungumzia watu waliokuwa wanapinga kwamba Yesu Kristo hajaja katika mwili. Kwa sasa angalia ule mstari wa 8 anasema hivi: tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Sura nyingine, maana kwamba kuna sura mbili ya kuangalia. Sura ya kwanza ni hiyo niliyokuelezea. Sura ya pili ni hii. Anaposema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Alafu mstari wa 9 anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa sura ya pili ni hii kwamba kwa yule mwenye dhambi anatakiwa kuungama dhambi zake. Sasa tunaposema anavyoungama dhambi maana yake nini? Kumbuka neno kuungama ama neno ungamo ni neno homologia ambalo chimbuko lake ni neno homologeo. Homologeo kwa lugha ya Kigiriki ukitafsiri kwa Kiswahili maana yake anasema ni kusema katika hali ya kukubaliana. Kwa hiyo swali linakuja, tunapozungumzia habari ya mimi na wewe kuungama dhambi maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunatakiwa tuzungumze kwa kukubaliana na kile ambacho Mungu amezungumza. Kwa hiyo swali linakuja, Mungu anasema nini kuhusu dhambi zetu? Mungu anasema nini kuhusu dhambi zako? Mungu anasema nini kuhusu dhambi zako? Tunakwenda sawa sawa. Then nikishajua Mungu anasema nini kuhusu dhambi katika Agano Jipya, then nitajua namna ya kusema. Tuko sawa? Sasa angalia kwenye twende kwenye Waibrania 8. Waibrania 8.
Mstari wa 12. Alikuwa anazungumzia maisha ya Agano Jipya ambalo linakuja. Na mstari wa 12 anasema hivi. Anasema kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Dhambi zao, Mungu anasema nitasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Mlango wa 10 wa Ibrania hiyo hiyo, na ukienda mstari wa 17, kwa sababu ya kuokoa muda tu naruka, anasema hivi: dhambi zao, huyu ni Mungu anazungumza, anasema dhambi zao. Okay, wengine kama wanaona sio serious, tuanze mstari wa 15 mpaka wa 17. Anasema na Roho Mtakatifu naye amshuhudia, kwa maana baada ya kusema hili ni agano nitakalo agana nao baada ya siku zile, anena Bwana. Anasema nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Alafu anasema ndipo anenapo dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Kwa hiyo Mungu anasema dhambi zako na uasi wako hata ukumbuka tena kabisa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, kwa sababu ya kuhani wako mkuu Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo basi anaposema kuungama dhambi zako, maana yake ilikuwa ni kwamba unatakiwa uzungumze katika hali ya kukubaliana na kile ambacho Mungu anasema dhambi zako. Kwa hiyo ungefanya nini? Ungeenda mbele za Mungu akasema, Mungu asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya rehema zako, asante kwa kuwa dhambi zangu na uasi wangu haukumbuki tena kabisa. Asante kwa kuwa damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo imeondoa dhambi zangu kabisa, imeondoa dhambi zangu zote, imenisafisha kutoka katika uchafu wote na imeniondoa kutoka katika hali ya kutokuwa mwenye haki, na sasa mimi ni mwenye haki. Asante kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, sina hatia, sina mawaa wala mbele zako. Hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa kufanya. Ukifanya hivyo inaleta uhalisia wa kile ambacho Yesu Kristo alikifanya miaka 2000 iliyopita. Ghafla unajisikia ni msafi na mtakatifu, umejaa furaha na amani. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya kuungama dhambi. Sio kusema mimi ni mchafu, mimi ni konokono, mimi ni mjusi, mimi ni konokono, mimi ni Ni kwenda kusema Mungu asante. Kama ulivyosema katika kwa mfano Zaburi. Kwenye Zaburi ya 103 nadhani mstari wa 12 anasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo ulivyonitenga mbali na dhambi zangu. Ndivyo ulivyonitenga mbali na dhambi zangu. Asante kwa maana dhambi uliiweka juu ya mwili wa Yesu Kristo, na kupitia mwili wa Yesu Kristo ukaihukumu dhambi, nawe umeiondoa isiwepo tena kabisa. Ukianza kuzungumza hivyo, hiyo ndio inaitwa kuungama dhambi, sio ile nyingine. Sasa yote haya ya kuhusu homologia, kuielezea kwa kina, kwa undani, na haya mambo nayozungumza nimeandika pia kwenye kitabu cha Nguvu ya Ukiri. Kwa wale ambao mmepata kitabu cha Nguvu ya Ukiri tayari mnacho, na wasisitiza rudieni kusoma tena. Usisome mara moja tu ukaona inatosha. Rudia tena kusoma tena na tena na tena, utaona vitu vipya. Kwa hiyo lazima tujifunze. Kwa anavyosema tunazungumzia nguvu ya ukiri, maana tunazungumzia ni kuzungumza katika hali ya kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema. Ukianza kuzungumza katika hali ya kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema, utaanza kuona matokeo ya ajabu, matokeo ya kutisha. Na ndio maana katika kitabu cha Nguvu ya Ukiri sio tu kwamba niliandika nikakufundisha namna ya kile ambacho tunazungumzia tunapokuja kwenye swala la ukiri, lakini pia nikakuwekea na sample za mbalimbali za ukiri, nikakufundisha namna ambavyo unaweza kushirikiana na Roho wa Mungu pamoja na neno la Mungu ili kuleta aina ya maisha ama matokeo ambayo unayataka katika maisha yako. Kama sasa hivi maisha yako huyafurahii, kama unachokiona kinachokuzunguka ukifurahii, ni kwa sababu ya kile ambacho umekuwa ukikikiri, kwa sababu ya kile ambacho umekuwa ukikisema. Tunanielewa rafiki? Na maneno yana madhara. Maneno yana madhara, na unapozungumza maneno ambayo sio sahihi, haijalishi wewe ni nani, haijalishi kama wewe ni mchungaji ama wewe ni mshirika wa kawaida, haijalishi kama wewe ni mfalme ama haijalishi kama wewe ni msukuma mkokoteni, it doesn't matter. Haijalishi kama wewe ni waziri ama wewe ni mbunge ama wewe ni diwani ama wewe ni rais wa nchi ama rais wa dunia, it doesn't matter. Haya maneno yatakushughulikia. Ukitamka maneno yanayosababisha uzima, baraka na mema yatokee katika maisha yako, ndicho kitakachotokea. Ukizungumza maneno yanayosababisha mauti pamoja na laana pamoja na maovu, ndicho ambacho kitatokea katika maisha yako. Tafuta watu wengi ambao wamepataga matatizo wakafa, aidha waimbaji ama nani, utakuta maneno ya mwisho waliyozungumza walizungumzia habari ya kufa. Na wakishaanza kuzungumzia habari ya kufa haivuki mwezi. Sasa tunarekebishaje hayo? Ni kwa kujifunza. Ndio maana nakuletea somo la Nguvu ya Ukiri, lakini pia hakikisha umepata kitabu chako nakala ya Nguvu ya Ukiri. Kama hujapata, tafuta, piga simu sasa hivi, tafuta. Yako mambo mazuri yako, na nitaendelea kuelezea mambo yaliyoko ndani siku zinapokwenda. Lakini cha muhimu zaidi, ukiri sahihi ni ule wa kumpokea Yesu Kristo. Kwa hiyo kama hujampokea Yesu Kristo, fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, nimesikia habari njema kuwa wewe ni kuhani wangu mkuu. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa ulikufa msalabani ukaondoa dhambi zangu zote, kisha ukafufuka ili mimi niwe mwenye haki.
Ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa nakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tupigie simu, tuweze kufurahi pamoja na wewe. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.